Nimechoka na baba mwenye nyumba yake ya Mungu. Kwani tusimuitishe kikao?
Yaani wewe hujakuwa kama yule baba ni anachosha yule.
Mtu anakusanya hela ya vifaa vya usafi sijui nini anunui. Sasa hivi mtu unafagiaje?
Yaani yule baba anakera yule.
Mimi natamani tumuitishe kikao kwanza, muite sijui nani yule nani.
Asia. Asia. Abe. Njoo.
Yaani
Tena tufikiaje kwanza?
wewe. Kwani wewe maisha ya ndani unayonaje? Si wenzako tumechoka. Yaani kama mtu wame tufanyie nyumba nzuri, mwenye nyumba kichefuchefu. Kama tunakaa kwenye nyumba ya baba yetu bwana.
Hivi nyinyi mmetoka kuliko nilivyosema mie?
Wewe hujachoka.
Yaani natamani leo kesho niache.
Maana yake mtu hela anachukua anunui vitu, mara tuchungulie madirishani, mara vyooni anapanda juu ya ukuta. Sasa mtu unaishije namna hiyo?
Sijui ana shida gani yule baba jamani, na kitambi chake Na ndio maana mpaka leo hajaoa wala hajaishi na mwanamke.
Tumuitisheni kikao, tumuiteni Sheko hapa, tuongee naye, tumuitishe kikao.
Yaani
Wewe umuite Sheko kwanza, sijui yupo ndani kwake.
Sheko.
Shakucha. Kwa skuli tena.
Wewe tena.
Shakucha, kumekucha.
Taratibu basi hayo maji.
Kabila gani huyu?
Nawe bwana.
Jamani.
Sikiliza bwana, hebu tulia kwanza. Sisi pia tuna maji huko ndani.
Mmenawa?
Mbona tu
Sikia nikwambie, ba mwenye nyumba ishakuwa tatizo. Yaani tatizo hili sijui la kifamilia, tatizo hili sijui la vipi. Maanake kama tunaishi kwenye nyumba ya baba zetu, mtu anatukusanyisha hela za taka, sijui za vifaa vya usafi, angalia kifaa. Mtu uje na mgeni wako yeye katua dirishani.
Mwenye nyumba huyu?
Huyu ndio tunataka tumuite kikao. Hata leo kwani si yupo?
Leo
Sasa hivi hapa.
muda huu.
Namjua lakini.
Mnaanza kufanya vitu vyote vya maana, mnaanza kusumbua sumbua. Fanyeni vitu vya maana. Wewe nyinyi hamna kazi zozote za kufanya. Hamna kazi za kufanya. Mnakaa tu hapa. Ah, kuna shida gani? Kuna msiba hapo.
Baba
Hamna kazi za kufanya nyinyi. Malizeni shughuli zenu bwana, kila mtu atawanyike hapo.
Njoo, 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 njoo.
Kivumbi leo. Sasa kivumbi ndio leo.
Yaani nyonyo nyonyo mimi.
Ndio, njoo.
Nyinyi mmeniita hivyo mimi.
Ndio.
Haya, naona sasa mmekuwa unit.
Baba mwenye nyumba, sisi tumekuchoka, tumechoka yani.
Uma, wewe unapotaka kuongea jambo lako sema wewe ume.
Tumechoka.
Tumechoka.
Kwani wewe baba hapa tunakulipa kodi au unatustiri?
Ameni. Kama mmetoka nyinyi ameni.
Ah, ngoja. Ngoja.
Mmetoka ameni.
Sikiliza basi.
Hizo tabia zako utakuja kuwafanyia hata watakaoamini. Tunataka ujirekebishe kwanza. Kwa nini tukija na watu wetu wewe madirishani, tukiingia bafuni wewe umening'inia juu, unakusanya hela za taka kama mwizi sijui kibaka.
Ngoja kwanza. Nataka useme mwenyewe juzi nimekuta katika dirisha lipi la watu watatu hapa na nawa maji hapa. Mwenyewe sema hapo.
Wewe umeamua kujitaja tabia zako. Na mimi niko kama sungusungu. Ni nyumba yangu. Lazima niangalie utaratibu wa nyumba yangu unaendaje. Wageni waloingia kweli wageni?
Ndio kwenye madirisha.
Ah, sasa mimi nije kukugongea mlangoni.
Baba una haya wala hujui vibaya wewe.
Mi kamanda.
Angalia kwanza, ndio maana ukapewa ufupi wa kimo na urefu wa tumbo.
Ndio maana uoi baba mwenye nyumba.
Mimi ndugu yangu nitakuonea huruma. Jamani, kazi na nani?
Wewe ushajivua kwenye wanaume haupo.
Wote maisha nao. Nanga, nisikilize kwa sababu gani wewe hawa wanashuhudia sio kama wanakusingizia.
Ushajivua.
Ni vitu ambavyo vipo. Usafi, humu ndani vifaa unavichukua, hela wewe unatia hapa. Choo kile kilivyokuwa na wewe ndio wa kwanza kuingia wewe. Na unazula, ah, ngoja, subiri.
Wewe unataka mimi nipige deki? Ah, hakuna.
Na taulo lako unavozula wewe kama umepata suna muda wote.
Wewe Sheko. Sheko wewe wa kiume.
Ndio.
Wewe ni wa kiume.
Sasa
Kuna muda unatakiwa uache taarifa za umbea umbea. Mwanaume unakaa na hiki.
hicho kinini?
Unakuwa na hiki kaba.
Nakabia wapi?
Unakuwa na tabia za kike hizi ili mradi tu. Haya sasa kama unataka tabia zao sasa na umekaa hapa mnafanana, wakupe dela uvae. Vaa dela uwe mwanamke pambe.
Mimi
Hapo nafikiri tuongea na nani? Wewe. Kwa sababu mbaba mzima umekaa umeshindwa kufanya vitu vya maana, unaleta mambo ya kishenzi kabisa.
Yaani wewe tunakupa kijola na kanga nyepesi.
Na mtandio juu. Yaani mtandio unakufaa kabisa wewe.
Wewe ndio. Kwa sababu vitu unavyotufanyia sio sawa.
Ni hapa mnahama.
Kwa nini wewe unatufanyia hivyo? Kwani hapo kwa baba yetu?
Ameni.
Kama mnaona mnakelekwa na nyumba yangu mimi, ameni. Sijaita mtu hapa. Sijaweka bango kusema jamani nataka wapangaji. Mmekuja kwa sababu pa kukaa hamna.
Wewe kama unaona wanakusingizia, jamani. Huyu ndio tabia yake. Mimi kesho nasafiri. Kwa babu yangu Ngende. Nikitoka Ngende pale Morogoro, Morogoro ndo Dar es Salaam. Hii sasa tunakusingizia mwenye nyumba. Na sisi tutahama humu ndani. Ila mimi nitasafiri.
Yaani bora. Sawa, hapo tumeelewana kabisa.
Ngende Morogoro nitapita pita nitarudi.
Nini? Sheko. Nini?
Yaani nikitoka Ngende kumsalimia babu yangu pale. Nitapita na Morogoro pale nitarudi.
Ngende.
Sawa.
Ngende kule kule.
Yaani hapo tumemaliza mjadala.
Tumemaliza mjadala.
Wewe si tabia sio za kwako tunakusingizia.
Jamani, ba mwenye nyumba tumemaliza mjadala.
Kwanza umesikia. Ngoja. Ngoja mimi naongea na Sheko. Mimi naongea na sasa. Simu yangu mimi na salio, mpigie.
Nimpige nani?
Mpigie mzee wako.
Kwa nini nimpige kati mimi sababu nauli ninayo mfukoni?
Kwa mpaka unaenda.
Anaenda.
Naenda nasafiri.
Tutakuongezea.
Ngende.
Mimi nitakupa ya kula njiani.
Sawa mimi.
Ngende.
Mimi nitakupa ya kulala kesho.
Au umesikia? Sheko. Sisi
Haraka.
Kwani si tumemaliza?
Sasa make Africa
Wewe ulikuwa una haraka baba.
nyinyi wanawake wameumbwa na
Nenda.
endelea na shughuli zenu.
huruma. Wanawake wana mioyo, wanawake kina mama.
Ndio maana tunakuuliza.
Wanawake wasingekuwa na roho hizo.
Ndio maana unawachungulia mama zako ba mwenye nyumba.
Umesikia? Sheko. Sheko. Si wanaume, haitaki tufikie huko. Sawa, yani haitaki tufikie huko.
Asubuhi kabisa.
Wapi?
Sio Mbezi.
Alipokuambia.
Kwa Msuguri basi Mbezi ndio tunapotoka.
Zipo.
Ninyi endelee na shughuli zenu. Ninyi endelee na shughuli zenu.
Tutamalizana.
Ila msijali. Sawa?
Haya poa.
Wewe nenda. Huyu hata kama tunahama ili watakaokuja
Alafu chuma kama sehemu umechoka, sio chuma. Nini wewe ama tu mwenyewe, kwa lazima jamani mpaka washirikishe wenzio.
Yaani baba nenda.
Mimi kesho
Huyu ili wakija wengine sisi katuambia tuame, sisi tutahama.
tawama kweli.
Na hata swala la kuhama hilo linaongeleka, sio lazima tumuhame wote.
Ili wakija wengine wakae kwa raha. Baba.
Hilo swala linaongeleka. Kwanza sisi tushazoeana wenyewe kama
Sikiliza.
Ili watafagilia wengine.
familia.
Nyumba yako sisi tutakuachia.
Sisi hapa tushazoeana kukaa.
Ni asubuhi
Tutakuachia nyumba mzee.
Sisi hapa tushazoea kukaa kama familia jamani.
Asubuhi. Sawa kaa.
Mimi nishazoea Sheko. Si wanaume. Kuna jinsi ambavyo tunaweza tukazungumza.
Sawa. Tuzungumze.
Sheko, hili linazungumzika hili.